Leo katika misikiti yetu ambayo tunaishi, tunaenda kuswali kila siku, kila Ijumaa, yanayozungumzwa ni masuala ya sadaka na umuhimu wa kutoa hiyo sadaka. Ni kama vile hakuna mambo mengine ya kuzungumzwa. Si kwamba hayapo, tupo zama za mwisho. Yako mambo mengi sana katika zama hizi yanapaswa kuzungumzwa. Kubwa zaidi ni watu wamjue Mwenyezi Mungu. Kwa sababu leo watu wanamuasi Mwenyezi Mungu, wengine kwa kutokujua. Lakini kila Ijumaa mada ni sadaka, sadaka, sadaka. Leo ndani ya hichi kipindi watu wanakumbushwa, wanafundishwa elimu ya fiqh, elimu ambayo wakitoka vyuoni, wakitoka katika vyuo vyao ambavyo wanasoma, wakija mtaani hawawezi kuitumia kwa sababu mfumo uliopo hauwaruhusu kutumia elimu hiyo. Mwisho wa siku nao wanazama katika maasi na wanaungana na wanaotunga sheria za kumwasi Mwenyezi Mungu, wanawasaidia kwenye kuendeleza kumwasi Mwenyezi Mungu. Leo watu hawamfanyi tena Ibilisi kama adui yao. Kwa sababu gani? Hawamjui, hawamfahamu. Leo ni wazi, leo hata huwezi kusikia watu wakimzungumza Ibilisi kama ni adui. Elimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaizungumza zaidi ya miaka 13 pale Maka, kumfanya watu wamjue shetani ni adui, shetani ni adui yetu. Lakini leo huwezi kusikia elimu hii ikizungumzwa katika misikiti yetu. Kwa nini? Naam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyya ba'da. Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu, leo nimeona tuzungumze na tumeanza hivyo. Tumeanza. Tunataka tuzungumze dalili kubwa 10 za kiyama. Lakini ili tuende huko kwenye dalili kubwa 10 za kiyama, lazima tuanze na elimu ya roho. Japo kwa uchache tupeane faida. Haya tunayozungumza hapa ndiyo Mtume aliyazungumza kwa takriban miaka 13 akiwa pale Maka. Japo tutazungumza kwa uchache, lakini at least watu wapate mwangaza. Kinachoendelea leo duniani ni kwamba ni kama mfano huu hapa. Yaani mimi leo nina mdogo wangu, nimemweka dukani. Nikamwambia mdogo wangu, unamuona yule Juma yule? Yule Juma hutakiwi umruhusu aje hapa dukani, kwa sababu yule Juma ana nia ya kukudhuru, hana nia ya kukutakia we kheri, atakudhuru tu. Kisha mimi nikaondoka nikaenda kwenye mambo yangu. Kisha nikarudi namkuta mdogo wangu kamuita yule Juma, kamkaribisha dukani, amekaa naye, anacheza naye, anakula naye. Ndicho ambacho kinaendelea. Mfano huu una maana gani? Allah tabaraka wa taala ametufahamisha kwamba Ibilisi ni adui yetu. Ibilisi ni adui yetu. Hebu rudini basi katika Suratul Araf aya nambari 27. Allah anasemaje? Enyi wanadamu, asije Ibilisi akakufitinini nyinyi tena, akakufanyieni kama alivyofanyia wazazi wenu. Ibilisi aliwafanyia nini wazazi wenu? Aliwatoa katika bustani akawafichulia tupu zao akawa wakionana. Enyi wanadamu, hakika Ibilisi na vizazi vyake, yani Ibilisi yeye ni jini na majini wenzake huko ambao wamemkubali, wanakuoneni nyinyi na nyinyi hamuwaoni, tahadharini nao. Allah akaendelea katika Suratul Kahfi aya nambari 50. Allah anasema nyinyi wanadamu, hao huyo Ibilisi huyo ambaye aliwatoeni wazazi wenu katika bustani akawafanyia fitna, kisha nyinyi wanadamu leo mnamfanya yeye na vizazi vyake kuwa ni marafiki zenu na watu wenu wa karibu badala yangu mimi. Ni ovu mno hili ambalo wamelichukua wenye kudhulumu. Mbona shida kubwa hii? Leo Ibilisi anafanya kuwa rafiki kwa sababu watu wengi hawamjui Ibilisi anafanyaje kazi. Hawajui, maskini, subhanallah. Allah tutunusuru. Lakini naamini kupitia darasa hii itakupa mwanga na kupa wewe upeo wa kuona kitu. Tunapozungumza darasa ya roho, ni elimu ambayo imeshikamana na kufundisha mtu ajitambue yeye ni nani, kuanzia kuumbwa kwake, kuja kwake duniani na hata amekuja kufanya nini. Anapaswa kujitambua yeye ndani ya mwili wake kuna muunganiko wa vitu vingapi, kwa sababu mpaka umekuwa mwanadamu kuna muunganiko wa vitu vitatu katika mwili wako. Kuna wewe, kuna muunganiko wa kuna roho ambayo ndio wewe, kuna mwili ambao ndio huu hapa tunaongelea nje unaoniona nao, then kuna karini. Karinu, huyu karini ndiye mwakilishi wa sheitani ambaye kila mwanadamu anaye.
ambaye ndiye ni kauchochoro ambako Allah anakatumia kumjaribia mwanadamu. Anampa fursa naye huu uchochoro huu Ibilisi ndio njia yake ya kupitia kwa ajili ya kumjaribu mwanadamu, ambapo kaka uchochoro kamewekwa katika nafsi. Ndio maana ikasema nafsi inaamrisha maovu. Ili isiamrishe maovu mtu atende mema, ndio itaacha kuamrisha maovu. Sasa tukianza kuzungumza elimu hii ya roho, tunaanza sasa inshallah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo wameipokea maimamu mashuhuri, Imam Bukhari, Imam Muslim, anazungumza anasema, kuumbwa kwenu nyinyi wanadamu, kuumbwa kwenu nyinyi wanadamu kumepitikia masiku 120, ambapo hizi siku 120 zimegawanyika katika 40 hizi tatu, 40 tatu. Mtume anasema 40 ya kwanza, yani kuumbwa kwenu nyinyi huwa kunakusanywa katika tumbo la mama mzazi anayezaa, mama mjamzito. 40 la kwanza mtu huwa anakuwa katika hali ya tone la maji maji yale ya uzazi, mbegu. 40 la pili mtu huwa anakuwa katika pande la damu, yani imeshashikamana ile matone yameshabadilika, yamehama, yameenda kwenye upande wa kushikamana kwenye damu, pande la damu. Kisha 40 la tatu mtu ndipo hukamilika, anakuwa pande la nyama, mwili unakuwa umekamilika sasa, pande la nyama. Hapo ndipo hutuma malaika kwenda kupuliza roho ndani ya mwili huo. Kisha malaika yule huambiwa aandike mambo manne. Anaandika umri atakaoishi huyo kijana, ataandika riziki yake, ataandika ima atakuwa mwema au muovu. Na lingine limenitoka. Kisha mnapozaliwa nyinyi wanadamu, kila mmoja wenu anapozaliwa huingiwa na karinu, huguswa na karini, anaingiwa na huyu mwakilishi wa sheitani. Isipokuwa aliyekuwa hajawahi kuingiwa na karini ni Maryam binti Imran na mwanaye Isa bin Maryam alayhi, amani ya Allah iwe juu yao wote wawili. Wote hawa hawakuingiwa na huyu sheitani, huyu karini. Kwa nini? Ni kutokana na dua aliyoifanya bibi yao katika Surat al-Imran aya nambari 39 min ama 36, kitu kama hicho. Hii dua ndio ilipelekea wao kuto kuingiwa na huyu karini. Ndio maana hawakuweza kushughulishwa. Bibi yao aliomba, Mola wangu, najua ulichonipa mimi mtoto wa kiume si sawa na wa kike. Mola wangu, naweka nadhiri, hichi kilichoko tumboni mwangu mimi Rabbi, kikitoka ukikinge chenyewe na uzao wake, ukilinde pia vile vile. Kwa hivyo dua hii iliombwa na bibi yake Isa bin Maryam alayhi salam, na dua ilifanya kazi. Mtume akaulizwa na maswahaba, ewe mtume wa Allah, je, wewe huyo karini haja kuingia? Hauna huyo karini kwenye mwili wako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mimi pia ninaye, isipokuwa wangu mimi amekwisha kusilimu. Kasilimu vipi? Yaani hana njia ya kumpita mtume, kwa sababu muda wote moyo umejaa dhikri, muda wote moyo umejaa amali njema, hana point ya kumuingia. Kwa hiyo amejikuta amekuwa mshabiki wake sasa, awe anamwamrisha mazuri. Kumbuka majini nao ni viumbe na wenyewe wana haki ya kusilimu vile vile, wanakubali haki. Kwa na haki imezidi, wanakubali. Kwa hivyo sasa tumeshazungumza vitu vingapi? Tumesema mwanadamu anaumbwa katika tumbo la uzazi kwa siku 120. 40 la kwanza huwa inakuwa ni katika hali ya pande la damu la tone la manii. 40 la pili huwa inakuwa katika hali ya pande la damu, madamu damu yale. 40 la tatu huwa inakuwa katika hali ya pande la nyama, mwili unakuwa umekamilika, kisha roho inapuliziwa inaingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Muunganiko huu unatupa majibu ya vile vitu vitatu: mwili, roho na karini. Tunapata habari gani? Mwanadamu mwili wake huo unaanza kuumbwa katika tumbo la mama. Mwili kwanza, mwili unakuwa umeshakamilika tayari. Kisha ndipo malaika anakuja kuweka ile roho. Ile roho ndio huyo mwanadamu, ndio mimi bwana zaidi hapa. Inawekwa ile roho. Cha pili hicho. Cha tatu, anapozaliwa ndipo anaingia yule karini. Mtume Mtume anasema ndio sababu inayopelekea watoto wengi kulia. Hutoambiwa na mwanasayansi yote huu kweli isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sababu inayopelekea mtoto yoyote yule kulia. Kuharakisha kumpiga mtoto ni ujinga, kwa sababu muda wote yule karini anaweza kaingia, aidha ni pale pale, aidha atachelewa kama dakika 3 4 au dakika 5 atadelay, ila mtoto lazima alie. Sema mtoto anaona kama wanawahi wanampiga piga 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 ili alie. Lakini hiyo ni desturi, lazima kila mtoto afanyaje? Apige kaukelele. Asipopiga kaukelele basi huenda amekapiga kandani ndani, huenda akashtuka kutokana pengine na matatizo ya kutokutoa sauti na kadhalika. Hiyo inawezekana. Ndani ya zile siku 120 na hata miezi 9, Allah anasema hakuna nafsi inayojua nini kimo ndani ya matumbo ya uzazi. Ndani ya zile siku 120 hakuna mwanasayansi, mwanadaktari yoyote duniani anayekuwa na uwezo wa kukupa 100% kuambia ni kiumbe cha namna gani kimo mle ndani ya tumbo la mama. Hayupo. Labda wamuue huyo mama, pasue tumbo lake wamuue. Hata ndani ya miezi 9 hakuna ultrasound sijui nini inaweza kuambia huyu mtoto ni jinsia gani 100%. Hayupo. Hayupo. Na wote wanakubaliana dunia nzima, hakuna mwanasayansi, daktari, nani anaweza kuambia 100% mtoto huyu ni jinsia gani. Labda wampasue tumbo lake mama wamuue. Hayupo. Mimi nasimama na Qur'an. Kama wewe unabisha niletee huyo mwanasayansi wako hapa aseme. Sasa ushapata vitu vitatu kwamba mwanadamu kwanza huwa anaanza kuumbwa, mwili wangu mimi huwa unaanza kuundwa katika tumbo la mama. Kisha roho ndio inakuja kuwekwa. Ikishawekwa roho ndio panaandikwa ataishi muda gani, riziki yake, mapitio yake, ima mwema au mbaya. Umeona? Kwa ile roho ndiye mimi sasa. Ndio maana leo mimi nikiondoka utasikia Abu Dhul, mwili wa Abu Dhul upo hospitali, sio tena Abu Dhul, kwa sababu Abu Dhul ameshaondoka. Ndio ile roho kaja kuichukua Malakul Maut. Ameshaondoka Abu Dhul. Kwa hivyo uko mwili wa Abu Dhul pale hospitali tukauchukue. Kwa ule mwili ndio huo. Mwili kwa lugha nyepesi, mwili ni kama toolbox, kifaa ambacho Allah ametupa kuja kutekeleza majukumu yake, kuja kutekeleza kazi zake, kuja kutekeleza sheria zake, kwa lugha nyepesi. Kwa hivyo aliyekabidhiwa huo mwili ndiye mimi roho, mimi bwana Abu Dhul. Nimekabidhiwa ile mwili. Napaswa kutumia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini Allah kaniwekea pia huyu karini. Kumbuka roho inapopulizwa kwenye mwili wa mwanadamu huwa inaenea mwili mzima, lakini makao makuu yake huwa ni katika moyo. Ndio maana leo mtu anapoanza kufariki huwa roho inaanza kuchukuliwa kwenye kucha za miguu kule, inapandishwa mpaka ifike kwenye makoo. Lakini vile vile karini anapoingia anazunguka mwili mzima wa mwanadamu, na makao makuu yake yeye yatakuwa ni kwenye kuikimbilia. Yaani yeye hana makao makuu isipokuwa anakwenda kupambana, kwa sababu unajua moyo ndio kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kutoka katika moyo ndiko panakotoka amri za kuashiria au kuamrisha viungo vya mwili vifanye kazi fulani, vifanye kazi fulani. Yaani kutoka kwenye roho, moyo ndiko panapotoka amri za kuamrisha mguu utembee, mguu usimame, mdomo uongee, macho yafanye hivi, yaende huku, yarudi huku. Yaani hapa ndo engine. Kwa karini anapofika katika ule mwili, anazunguka mwili mzima, anafika kwenye moyo, anataka sasa amshawishi roho, yule roho ambaye ndiye wewe, utoke akae yeye. Akikaa yeye, manake maamrisho atakuwa akitoka hapo ni ya kishetani sasa. Yani atakuwa anakuamrisha tofauti na ambavyo utaratibu unapaswa kuwepo. Kwa hivyo aliyekabidhiwa huu mwili ni mwanadamu, mimi hapa bwana Abu Dhul. Kama ilivyo leo barabarani, gari likikosea, likifanya makosa, gari halijafanya makosa, anakamatwa dereva. Dereva ndiye anayeshikwa kwa sababu dereva ndiye aliyekabidhiwa lile gari. Kwa hiyo ndiye kafanya makosa. Kuna siku nilikuwa nasafiri sehemu moja hivi hapa pwani hapa, gari likawa lime overtake vibaya, tukaenda mbele, madereva walikuwa wawili. Trafiki akafika akasimamisha ile gari, akamteremsha dereva aliyekuwa akiendesha, akabaki naye, akasema wewe mwingine chukua nenda.
Mimi nabaki na huyu. Kwa sababu gani? Huyu ndiye kafanya makosa ya kuovertake vibaya, sio gari. Hii sio gari, ni huyu ndiye kafanya makosa kuovertake vibaya lile eneo. Kwa hivyo mfano huu ni kwamba hata mimi na wewe, huu mwili tuliopewa hautoadhibiwa mwili. Atakaenda kuulizwa yaliyotendeka kwenye huu mwili ni wewe, mimi na wewe. Ndio maana anakuja malakul maut, anachukua roho, anaenda nayo kuipeleka kwa Mola wake. End of the day tutakuja kuulizwa, wewe tuambie, tulikupa mwili tukakupa na muda, uliutumia katika lipi na lipi? Sasa huyu karini ndiye mpinzani wetu mkubwa ambaye anazunguka katika mwili wa mwanadamu, na hawa ndio sosi ya kupatikana magonjwa. Mtume anasemaje? Ndani ya mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama ambalo hilo pande mwisho wa siku alioneshea ni hapa, manake ni moyo. Likisalimika hilo pande, mwili mzima umesalimika, na likiharibika hilo pande, mwili mzima umeharibika. Mtume anasema shetani huyo karinu anatembea katika mwili wa mwanadamu kama damu inavyotembea. Kwa hivyo anatembea, anazunguka katika mwili kwa kutumia mishipa ya damu. Kutumia mishipa ya damu ndiko anapozunguka. Leo magonjwa mengi duniani yanapimwa kwa kuangalia damu. Jiulize hapo. Magonjwa mengi yanapimwa kwa kuangalia damu duniani leo. Umewahi kujiuliza kwa nini? Kuna uhusiano mkubwa sana wa maradhi mengi ambayo tuko nayo hii leo na sheitani. Allah sio msababishaji wa maradhi wala magonjwa. Allah ameleta tiba. Ndio maana hata ukirejea katika maelekezo au malalamiko ya Nabii Ayubu alayhi salam ndani ya Qur'ani, anamwambia Allah, Mola wangu, hakika Ibilisi ameniletea udhia mimi. Udhia ni nini? Ilikuwa ni magonjwa, maradhi ambayo alikuwa nayo. Allah akaleta tiba akamponya. Kwa hiyo Ibilisi ndiye ana kazi hii. Kinachofanyika huwa ni nini? Vita ya mwanadamu na huyu karini ya kiroho huwa inafanyika kila siku masaa 24. Kila siku masaa 24 vita hii huwa inafanyika. Karini huwa anakushawishi umwachie chumba kile cha moyo akae yeye, ili avitumie viungo hivi katika matendo yake ambayo huwa inakuwa ni mabaya siku zote. Roho huwa inabaki katika muhimili wake wa kutaka kutawala ili itumie mwili katika viungo katika kazi iliyokuwa sahihi ambayo Mola wake anaitaka. Silaha anayotumia Ibilisi kubwa ni nini? Kusahaulisha wasiwasi. Kusahaulisha wasiwasi. Kurejea katika Suratul Kahfi aya nambari, nafikiri kwenye kisa cha Nabii Musa na Khidri. Yule kijana wa Nabii Musa alipokuwa amebeba chakula, kuna kipindi walifika wakakaa sehemu na Nabii Musa. Baada ya kukaa pale, walipoondoka akasahau samaki pale. Na yule samaki akaenda baharini. Walipofika mbele, Nabii Musa anamwambia, mnipe chakula tule. Samaki wetu yule yuko wapi tumle? Akasema pale tulipokuwa tumekaa nimesahau, na hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa shetani. Ibilisi ana kazi ya kutia usahaulisho, anakusahaulisha. Ndio maana Allah akaileta Qur'ani, kaweka vitabu ili ukumbuke humo, usisahau, ukumbushwe, ukumbuke, na akaweka wakumbushaji ili wakukumbushe wewe, usiwe mkaidi wa kukataa wakumbushaji, ili ukumbushwe endapo umesahau kwamba hapa sipo, hapa ndipo. Lakini silaha ya pili anayoitumia Ibilisi kuweza kumuingilia mwanadamu ni silaha ya wasiwasi, kukutia hofu. Kuna wakati anaweza kukutia hofu, wewe ndugu yangu ukiacha hii kazi maisha yako yatakuwa magumu. Anakutia hofu ya mali, hofu mbalimbali anazitumia, ndio njia yake. Alimtia hofu baba yetu Adam alayhi salam, mwisho wa siku naye akafanya uasi. Kutia hofu ni nini? Kitendo cha kwamba wewe unajua hichi kitu si sahihi kukifanya, alafu baadaye umekikataa wewe, baadaye unasema sijui nifanye, sijui nisifanye. Ndio hofu yenyewe tayari. Ukishafika stage hii tayari wewe umeisha. Unapaswa, mimi sitaki kufanya hichi kitu, acha. Lakini ukitia tu sijui, tayari umeshaingia kwenye mtego wake. Kwa hizi ndio silaha ambazo Ibilisi anazitumia masaa 24. Masaa 24 vita hii huwa ipo. Vita huwa inaendelea masaa 24 katika mwili.
Ni watu wengi hawaoni. Ndio maana kuna muda unaweza kuwa umekaa peke yako, lakini unaona kama kuna mshikaji unapiga naye story ndani ya mwili wako. Yaani una mawazo, lakini ni kama vile unapata ushauri, unapata ushauri fulani, either sometime mbaya, sometime mzuri. Kumbuka katika matembeo yetu yote, mtu yoyote anapoamka asubuhi anapaswa kujua hayuko peke yake, yuko yeye Allah anamuona, lakini vile vile malaika wapo. Malaika, kuna kundi la malaika lipo, kuna malaika wale wawili ambao wanaandika matendo yake. Uko hauko peke yako, usijione uko peke yako Sheikh, upo wewe, unaonekana. Vile vile yako mashetani yanatuona. Allah amesema katika Suratul Araf aya nambari 27, yeye Ibilisi na kizazi chake wanakuoneni nyinyi hamuwaoni, yana yanatuona. Kwa kuna muda unaweza kuwa umesiti, malaika wakawa wanakushauri kheri, lakini Ibilisi akawa yule karinu akawa anakushawishi ufanye ujinga. Siku zote ushawishi wa malaika huo unakuwa mdogo, Ibilisi ushawishi wake huo unakuwa una nguvu, sababu yeye huwa anapata na force sababu naye sikapewa ruhusa ya kutujaribu, kwa hiyo naye ana force, anakuforce. Kwa hiyo tuwe makini, tujue hichi kitu. Sasa yanayofuata hapa ndio matendo yatakayo kujulisha kwamba wakati huo wewe mwili wako unashikiliwa na nani. Aidha roho yako ndio imeshikilia mwili kwenye kuuongoza, au karini ndiye kashikilia mwili kwenye kuongoza. Mtu ambaye mwili wake roho ndio imeshikilia, huyu mtu utamuona ni mtu mwema, amali zake, matendo yake complete, ni mtu mwema. Hii ni kundi la nafsul mutmainna, nafsi zilizotua, zilizotulia kama maswahaba vile. Mtu amesimama katika haki tu hivi, yani hadi pepo kashabashiriwa. Ili kundi sasa hivi ni kama almasi kulipata, ni adimu sana. Kundi la pili ni kundi la nafsu lawama, kundi la nafsi zenye kujilaumu. Kundi hili ni kundi la 50 to 50. Kuna muda roho inasimama inashikilia mwili. Mtu huyu sio ajabu kumuona wakati huo anaenda msikitini, anafanya khairati zingine, anafanya mambo mazuri. Kuna muda karini anakamata sasa mwili. Kundi utakuta anatukana tukana, anafanya mambo ambayo hayaeleweki ya hovyo ya kishetani. Ili kundi ndo tuko wengi leo. Allah tustiri. Tuko wengi sana. Kuna muda nafsi inazidiwa Sheikh. Mtu anafanya uovu lakini anarudi baadaye anafanya tauba. Allah tujalie tusitoke huku, tuendelee kwenda juu zaidi. Amin. Kundi la tatu ni kundi la nafsu amaratu bisu'i, kundi la nafsi yenye kuamrisha uovu. Kundi hili halitakuwa lina hesabu yoyote. Yaani hili kundi wenyewe ni maovu 24 hours. Ukimgusa kidogo amekutupia tusi. Yeye zinaa yupo, betting yupo, riba yupo, kila kitu yupo, uovu yupo, kila uovu yanao. Ili kundi ndo limekwisha kupotea kabisa. Katika madaraja, kundi la nafsul mutmainna, yaumul hisabu litakuwa halina hesabu, litaambiwa ingieni peponi, yani hata muhesabiwi, nendeni. Kundi la nafsu lawama, hili kundi ndilo litakuwa kundi la kuhesabiwa, kujulikane kwamba mazito ni yapi kati ya maovu na mema. Na kundi la tatu la nafsu amaratu bisui, ili kundi litakuwa halina hesabu, motoni, kwa sababu akaunti zake zimejaa maovu, maovu, maovu. Kwa ndugu zangu, mukhtasari na hitimisho, tunapaswa kujua kwamba sisi wanadamu tumeumbwa kwa namna gani. Tumezungumza hapa, wewe mwanadamu umeunganika na vitu vitatu: mwili ambao huanza kuundwa katika tumbo la mama ndani ya zile siku zile 80 mpaka siku 120, kisha roho inakuja kupulizwa, ambao hiyo roho ndio wewe. Kisha baada ya kuzaliwa, unapozaliwa umetoka tu, karini naye huingia, karini naye anaingia katika huo mwili. Kwa hiyo panafanyika muunganiko wa vitu vitatu: vita ya karini na roho, karini na wewe, huwa inakuwa ni 24 hours akikushawishi. Kwa hiyo tuepuke ushawishi wa sheitani kwa kufuata maelekezo ya Allah. Allah anasemaje? Mnapoomba semeni, sema najilinda kwako ya Rabbi, Kutokana na minong'ono ya masheitani. Minong'ono ya masheitani, minong'ono yao ndo hiyo, huo ushawishi, huo ushawishi. Karini atakaposhika roho, atakaposhika mwili ule akawa na control, ni rahisi kuwaalika wenzake, karibuni baba, chumba kiko empty. Akiwaalika ndo hapo utasikia mtu anapandisha mashetani, mara lulululu, maluelue, mashetani, kwa sababu kashawaalika marafiki, kashawaalika marafiki zake. Kwa ni rahisi mtu huyu kuwa na maruweruwe, mashetani yamempanda. Kwa karini tunapaswa kumwepuka kwa njia nyingi. Njia za kumwepuka sheitani kwa zama hizi, jitahidi sana kuwa mtu wa dhikri, kumfanyia adhkar, kufanya adhkar. Leo watu wengi wakimaliza kuswali wanakimbia misikitini. Hatupaswi kukimbia misikitini. Tunapaswa kufanya ibada kwa kumpenda Allah. Umemaliza kuswali, endeleza, fanya adhkari kidogo. Yaani haichukui dakika 10 kumaliza adhkari. Hii ndio njia ya kusafisha moyo, kuuchaji moyo uwe na imani kubwa, ili karini ashindwe kutu overtake. Tutende amali njema. Zaidi zaidi kubwa kuswali ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu, tumuombe Allah sana tukinge na huyu karini. Vita hii tuweze kuishinda, kwa sababu ni vita nzito ndani ya hichi kipindi cha zama za mwisho. Leo kwa ufupi sana nafikiri tumeelewana. Elimu hii ni ndefu sana, lakini nina kitabu nitakiandaa. Kipo kitabu changu cha elimu ya imani. Kwa wale ambao watakihitaji, inshallah weeks kadhaa mbele kitakuwepo available, nitakitangaza, na vinginevyo pia nimeviandaa. Watu watapata faida zaidi ndani ya hivyo vitabu, kwa sababu hapa tunazungumza kwa ufupi ili tuweze kufahamiana, tuweze kuelewana. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Sina la ziada zaidi ya kukutaka kuendelea kutufuatilia katika chaneli zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya faida zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.